Djigui Diarra huyo hapo tayari ana bridge yake kichwani akiwa na namba 39 mgongoni tayari kwenye mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa hapo kesho kutwa. Hichi hapo ni kikosi cha Yanga. Hichi ni kikosi cha Young Africans ambacho kinajiandaa hapo bwana Stephane Aziz Ki akiwa tayari ana bridge yake kichwani, lakini Miguel Gamondi huyo hapo, wachezaji kadha wa kadha na waona hapo wachezaji wote. Pacome mwenye siku yake tayari yeye yuko fiti kwenye maandalizi ya mchezo wa mwisho, kwenye mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo siku ya Jumamosi. Bwana Aziz Ki yuko hapa kumsapoti swaiba yake bwana Pacome. Ukizungumzia ule utatu unauzungumzia Pacome, Aziz Ki pamoja na Maxi Nzengeli. Miguel Gamondi akiteta jambo pale na meneja wa klabu ya soka ya Yanga kuelekea kwenye huu mchezo. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, vikao ni vingi kweli kweli. Kennedy Musonda namuona yeye bado bwana hana bridge kichwani. Kennedy Musonda hana bridge kichwani, sijui atapaka usiku wa leo ama itakuwaje, lakini naona baadhi ya wachezaji hapa wakiwa na bridge zao kichwani kuonyesha ile hali ya kuunga mkono siku hii ya Pacome Days ambayo kilele chake kitakuwa siku ya Jumamosi majira ya saa 4 kasoro hivi, ambapo wiki ya Pacome Day itakuwa ndio kilele chake mara baada ya dakika 90 kutamatika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana, hizi picha zote unazozipata kwa uang'avu kabisa, ama wazungu wanasema Full HD, nakuletea Claudio na voice over na kutumia. Mimi naitwa Morris na hizi ni update kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kupitia Kishamba TV. Tuko hapa kukuletea kile kitu ambacho kinachoendelea hapa. Bwana kocha msaidizi yule pale akiwa anasimamia bwana kocha msaidizi wa Yanga akiwa anasimamia haya maandalizi ya mwisho mwisho haya kuelekea mchezo wa hapo kesho kutwa. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Miguel Gamondi akiwa anaenda kuwatembelea magolikipa wake kule bwana. Magolikipa nao wanajifua kivyao. Miguel Gamondi anahangaika huku na huku. Hii yote ni kuzitafuta alama tatu bwana. Djigui Diarra yuko na Abutwalib Mshery kule wakiwa tayari kabisa kwenye maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea kwenye huo mchezo. Nikukumbushe kwamba Young Africans wako nafasi ya tatu kwenye kundi lao wakiwa na alama zao 5, lakini CR Beloizdad wao wana alama 5 pia wakiwa katika nafasi ya pili. Hapa wanakuwa na utofauti wa idadi ya magoli ya kufungwa na kufunga tu. Sasa tusubiri tuone watagawana alama, kila mtu atakuwa na alama 6-6 ama mmoja ataondoka na alama 3. Na kukumbusha mchezo uliopita Young Africans alikubali kipigo cha goli 3-0 kule nchini Algeria. Sasa kipi kitakachofanyika hapa kunako dimba la hayati Benjamin Mkapa? Tusubiri kuona siku ya Jumamosi hiyo. Hizi ni update kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mabadiliko yamekuwa ni mengi sana, lakini kubwa zaidi pitch. Bwana, waonyeshe pitch. Pitch bwana inang'aa. Pitch inang'aa, hamna kisingizio bwana. Na Gamondi anadunda juu ya pitch, anaangalia. Yes, asema this is Mkapa Stadium. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli kutoka hapa. Unachokiona hapa, kila mmoja ameshika majukumu yake. Kocha wa viungo, kocha wa makipa, meneja wa klabu, kocha mwenyewe Miguel Gamondi, kila mmoja yuko bize ana play part yake. Sasa unachokiona hapo, wachezaji tayari wameshapashapasha misuli. Kinachofanyika hapa sasa hivi ni kufanya sasa mazoezi yale ya mwisho mwisho kabisa. Hizi ni update za Kishamba TV kutoka hapa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Morris, niko na Claudio Paul Kapo ambaye ndiye anasababisha hii full HD picture kukuletea wewe kujionea kile ambacho kinachofanyika hapa. Skudu Makudubela akiwa na jezi yake namba 6. Unaikumbuka jezi namba 6?
Jezi namba 6 ilitawala kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii mpaka saa 6 na dakika 59, mpaka saa 5 na dakika 59. Namba 6 ilikuwa bado haijatambulishwa, inakuja kutambulishwa, tunakuja kumshuhudia Skudu Makudubela. Bwana umemwona Joseph Gwede? Joseph Gwede bwana, mchezo wa mwisho akiadhibu Polisi Tanzania magoli mawili yote ya kichwa, asisti kutoka kwa Augustine Okrah, mzee wa Vielmenti, mzee wa maski. Bwana Sure Boy akiwa na namba yake 18 mgongoni, lakini pia ninamwona mwandamizi hapa Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia namuona Mkude Jonas. Wote ni kuelekea tu maandalizi bwana kuelekea mchezo huo wa mwisho. Dennis Nkane the Wonder Kid yuko hapa. Miguel Gamondi atampa nafasi, tusubiri kuona. Pacome Zouzoua akiwa na rafiki yake Aziz Ki yuko hapa. Shehani naye akiwepo hapa akipiga yale mazoezi ya mwisho. Bwana namuona hapa Ibra Bacca, kitasa huyu. Pia namuona Zawadi Mauya, nawaona hapa wachezaji wengi kweli, takriban kikosi chote cha Dar es Salaam Young Africans kutoka kule mitaa ya Jangwani mpaka hapa dimba la Benjamin Mkapa. Mazoezi yanafanyika hapa. Wanasema kwamba ukitaka kuadhibu Waarabu wachezeshe mchana, lakini kwa joto la Dar es Salaam bwana, hata kama ukawachezesha usiku kazi watakuwa nayo tu. Joto la Dar es Salaam joto ni kubwa kweli kweli. Siku mbili hizi unafungulia feni bwana, feni mpaka inatoka moto. Kwa hiyo moto utawaka hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hawa Waarabu nikwambie tu hawana kisingizio cha kucheza mechi usiku, kwa sababu Dar es Salaam bwana kuna bonge la joto. Kwa hiyo ni kama hivi wameingia kwenye 18 za wananchi, na tunaweza tukasema wameingia kwenye 18 mpaka pale tutakaposhuhudia wananchi wanatekeleza kile ambacho mtaani kinachoendelea kwamba wanaenda kushinda huu mchezo, na kama Watanzania tutasimama na wananchi. Bwana, sisi bado tuko hapa Benjamin Mkapa na tunakuletea update zote ambazo zinazoendelea hapa. Mimi naitwa Morris kama nilivyokuambia mwanzo, niko na Claudio ambaye yuko nyuma ya kamera anakuletea picha zote hizo, na hizi ni update kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kupitia Kishamba TV.